Swala la kuhesabu mzunguko wa hedhi limekuwa ni swala ambalo likiwasumbua wanawake wengi sana. Sasa leo ngoja nikupe njia rahisi kabisa ya kuweza kuhesabu mzunguko wako. Iko hivi, kwa wewe mwanamke ambaye unaingia period tarehe 20, acha kukalili kuwa unatakiwa ubreed tarehe 20 kila mwezi, kwa sababu kuna miezi mirefu lakini pia kuna miezi mifupi. Hivyo basi kubadilika kwa tarehe kusikuchanganye. Kitu ambacho kinatakiwa kikufanye uwe stressed juu ya mzunguko wako ni kuona kuwa umebleed ndani ya siku 10 ama ndani ya siku 5, ukakaa baada ya siku 2 ukaona damu inatoka tena. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa uwe na mawazo nacho, ni kwa nini imekuwa hivyo. Lakini pia unachotakiwa kufanya ni kuhesabu ile siku ambayo umebleed. Let's say ni tarehe 20 ndio umeona hedhi yako, utaiandika ile tarehe 20, maybe ni ya mwezi wa 6. Ukakaa tena ukaja kuona period tarehe 8 ama tarehe 12 ya mwezi wa 7, basi iandike, kisha utaanza kuhesabu. Je, kutoka tarehe 20 mpaka tarehe kumi na